Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mtandao ya kijamii. E bwana, tupo na mwanadada Fahyma Rayvanny pamoja na Paula. Siku ya jana Rayvanny bana alikuwa na interview pale Wasafi kwenye kipindi cha Love Davi, alikuwa na Diva the Boss. Aliweza kuuliza maswali mengi sana na akawa anajibu na akajibu na akajibu tena. Maswali yote aliweza kuyajibu na mimi nataka niwasogezee baadhi in short, yani kiufupi yale ambayo aliweza kuongea siku ya jana, na hapo kuna video ambayo imeweza kupostiwa ya mwanadada Fahyma akiongea, anasema kwamba anampenda sana Rayvanny sana tena sana, unajua zile. Sasa na mimi tutawasogezea kila kitu na mtaona na maoni ya watu wanasema nini kuhusiana na hili swala la mwanadada Fahyma kuongea vile. Swali la kwanza ambalo aliweza kuulizwa siku ya jana ilikuwa ni kuhusiana, kwanza kabla sijakuletea hebu kwanza tusikilize kwanza hiyo video ambayo anaulizwa, anasema kwamba mimi nampenda Rayvanny sana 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 tena sana. Hebu tusikilize hapa afu tuje tuone watu wasema nini, na afu na yeye pia baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuviongea siku ya jana.
Do you still love him?
Ah, simchukii, nampenda. Yes.
How much?
Sana.
Ulisha kumwambia hivi karibuni kwamba sikuchukii na kupenda sana?
Anajua. Na sidhani kama yeye ananichukia. Ananipenda pia sana. Because we are good friends.
Tatizo liko wapi? Oh, you guys are good friends?
Yeah.
So just good friends. Mahusiano hakuna.
Yeah, kuna just a good friend.
Karibu tutaka kusikiliza. Mwanadada Fahyma anakwambia aliulizwa kwamba unampenda Rayvanny, akasema mimi nampenda sana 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 kwa sababu sisi ni marafiki. Na Diva akamwambia kwamba ushawahi kumwambia hivi karibuni kwamba unampenda, akasema anajua hilo naye pia ananipenda. Unajua zile kwamba Rayvanny anajua hilo naye pia ananipenda tena sana, unajua zile. Na mtoto wake akasema kwamba sisi huwa wanakutana mara kwa mara kwa sababu ya wana mtoto. Kwa hiyo wanakutana mara kwa mara kwa sababu wana mtoto wao, na wanajitahidi mtoto asijue kama wao wametengana, unajua zile. Kitu kizuri sana kiukweli. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa dalili hizo zinaonyesha kabisa Fahyma na Rayvanny wanakutana mara kwa mara. Ndio maana mtoto huyu alipata ujasiri mpaka kusema kwamba Rayvanny ni perfect man kwangu na nitaendelea kumsifia na mpenda kwa sababu yeye ni roho ya mwanangu. Roho ya mwanangu pia mimi ni roho yangu. Kwa sababu kumbe kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma pazia, sisi tukifahamu. Wanakutana mara kwa mara na hawataki kujua, mtoto hataki kukua akijua mama na baba wametengana. Hicho ndicho kiongea mwanadada Rayvanny. Na akaulizwa kuhusiana na ushawahi kuongea na Paula, akasema kwamba yes, kipindi cha nyuma sana, kipindi hicho alikuwa bado hajajua kama hapo kwenye mahusiano, yani Rayvanny yupo kwenye mahusiano na Paula. Paula alishawahi kumcheki Paula na Fahyma na kumuuliza kwamba, akamwambia kwamba anahitaji nguo kwa sababu Fahyma huwa na duka la nguo, akahitaji nahitaji nguo vitu kama vile. Fahyma akafanya order, akamwagizia mzigo ulipofika, lakini Paula akasema kwamba sina pesa, mambo yamekaa vizuri vitu kama vile. Akasema okay, lakini sio mbaya kwa sababu mzigo umekuja, nitauza hata kwa mtu mwingine kwa sababu ni kitu ambacho kinauzika, unajua zile. Baadaye akawa zimeishia vile, lakini Paula akamwambia kwamba basi nimekufollow, basi naomba unifollow back na mimi, na akawa amemfollow back. Manake kwa hali hiyo Paula alikuwa anamchokoza kilazima lazima Fahyma. Yaani mtu mpaka unafikia point ya unaongeaga naye kabisa, unampigia simu lakini bado unamchukulia mpenzi wako, inakuwa sio ushikaji, unajua zile haipendezi. Kwa hiyo huenda one day ukaja na wewe ukaja ukaachwa ukaanza kujutia kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulimwanza mwana, unaonekana ulikuwa unamjua kwamba huyu Fahyma yuko na Rayvanny, afu Rayvanny anakudate naye, afu bado ulikuwa unaongea mpaka na Fahyma kabisa mhusika, unaongea naye kabisa fresh, mwisho wa siku unakuja kumchukulia bwana yake. Unajua haipendezi. Na Fahyma akaulizwa kuhusiana na ile swala la kuandika ile caption kwenye Instagram baada ya siku ile zile video kusambaa kwenye mtandao akimuonyesha Rayvanny yuko na Paula, ukaandika yale masema kwamba tuache mimi na mwanangu, akasema kwamba zilikuwa tu ni panic ya hasira za hapa na pale, kwa sababu najua nilikosea sana. Kwa maana yake anajutia kosa la kuweza kuandika ule ujumbe Instagram kutangaza matatizo ya familia yake na kuonyesha, kuwatangazia umma au raia. Anasema kwamba ni zile tu panic za hasira, lakini nilikosea, nilipaswa nimfuate Rayvanny nikamwambie kule kule alipokuwa, lakini sema tu ni zile panic za hapa na pale, nikajikuta nimeongea yale. Na akaongea, akuishia pale pia akaongelea kwamba yeye huenda mwaka huu akaolewa. Sasa anaolewa na nani? Kwa sababu alisema kwamba yuko single kwa sasa hivi, na sio kwamba yuko single kwa sababu eti anamsubiri Rayvanny, hapana. Amesha move na maisha yake. Sema tu ni kwamba na kuna watu ambao wanakuwa wanamtongoza na kumfuata, sema yeye anatafuta, anaangalia mtu ambaye ni sahihi kwanza, sio kukurupuka tu from nowhere. Anasema kwamba mimi nahitaji kuwa Na mwanaume eti nimkomoe mtu fulani, inakuwa sio shikaji. Kwa hiyo anasema kwamba amejipa time, amevuta muda, aangalie kwanza, aangalie kwamba yupi ni sahihi wa kuishi naye mwanaume. Kwa akishapatikana ambaye ni sahihi, huenda anaweza kaolewa, akisema hata mwaka huu anaweza kafunga ndoa, yote yanawezekana. Kwa hiyo hizo ilikuwa ni kifupi baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuelezea siku ya jana. Akaelezea kuhusiana na mahusiano yake na yeye asivyo yupoje, bado anamkumbuka Rayvanny, anamkumbuka na anampenda sana na wanawasiliana tena sana, mawasiliano bado yapo kama kawaida. Sasa Paula sasa hivi naona hali itazidi kuwa mbaya zaidi kule, kwa sababu kama mtoto anaongea hivi, wanaongea wanakutana na Rayvanny, alafu mwisho wa siku wewe kule masomoni ukaipata interview kama hii, manake lazima pressure ipande na kushuka. Kwa hiyo Paula bana, pole sana, ndo madhara ya kuingilia mahusiano ya watu. Unajua ni bora ukatengeneza foundation yako mwenyewe, msingi wako ambao kama huu ni wa kwangu, nilianza naye mimi from the bottom, yani nilianza naye chini mpaka tumeanza kupanda au tumefika sehemu fulani, unajua zile. Lakini kusema kwamba tunachukua mwanaume wa watu, huwezi jua ni vitu gani ambavyo wamewekeana wale. Kuna mtu ameshamwekea, ameshakuwa hata viapo kina Maspetu na kina Mondi tunawaona, wameshawekeana viapo mpaka sasa wanakumbukana kwa sababu ya vile viapo ambavyo wamewekeana. Kwa hiyo Paula pia ukajikuta baadaye unaweza kuumia. Rayvanny anarudi kwa mpenzi wake ambaye kamzoea, ambaye wamezaa naye mtoto, akasema kwamba kwa nini sasa tusilee tu mtoto wetu, kwa sababu mtoto asije akaja kwa sababu kama anavyosema Fahyma kwamba sisi hatutaki mtoto wetu ajue sisi tumetengana. Kwa maana yake anajitahidi kuplay part yake, kuonyesha upendo wake wote kwa mtoto wake na Rayvanny na pamoja na Fahyma, ili mtoto asije akajua mama na baba wametengana. Kumbe one day wanaweza wakayasolve wakarudiana. Paula, utaficha wapi sura yako? Kwa hiyo ndo madhara ya kuchukua wapenzi wa wenzako, mpenzi wa mtu. Kaa kwa kutulia. Huyu anasema kwamba hamna kitu hapo, mzinguo tu. Anasema kwamba ila Fahyma hongera, ningeipata mie hii nafasi ningemchambua kama nguo mnandani, siwezi kufa na madukuduku moyoni mpaka meneja wako anakuomba move on, asikudanganye kwa child support. Wanasema kwamba huyu dada amegoma kwa chika. Wanasema kwamba Fahyma jamani, tafuta mtu atakayekupa furaha na sio Rayvanny. Anasema kwamba mpende naye, mpende. Anasema kwamba jamani, atakayekupenda furaha yako. Mamangu naye mpenda naye kuna mtu anayempenda mwanaume mwingine. Tumeumbwa kudharau kinachothamini, ila ukiwa bize na mambo yako kutafuta mtu atakayekupa furaha, ni muda mfupi sana utapata mwanaume. Lakini kashasema pia mwenyewe pia kwamba wewe unaweza kupata mwanaume mwaka huu, lakini meneja wake alikuwa anamwambia kwa meneja wake move on, kwa nini usitafute mwanaume mwingine? Inaonekana yani walikuwa wanamshukia kwamba yani Fahyma anashindwa kupata mwanaume mwingine kwa sababu ya Rayvanny bado anampenda. Huenda of course inawezekana ni kweli, kwa sababu unajua kumpata mtu ambaye ni sahihi inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo Fahyma anajikuta anashindwa kupiga hatua kwa sababu bado Fahyma ana upendo kwa Rayvanny, ndio maana anakuwa anasikilizia. Alafu by the way bado ana mtoto, yote inawezekana, inakuwa kuna sababu ambazo zinampelekea ashindwe kumove on, abaki yuko pale pale kwa Rayvanny na bado fikra zake zinamwaza Rayvanny. Wewe sijui una maoni gani? Drop comment kwa sababu tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe.